Kitendo cha nyinyi kuja, huo ni uzalendo wa kiwango cha juu. Nilichopenda kuongea na ninyi ni habari ya maendeleo yetu sisi kama Watanzania. Awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Joseph Pombe Magufuli imejikita kwenye kukusanya mapato ya ndani ya nchi ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Na sasa inajenga barabara nchi nzima, hata sisi Ngorongoro tunajengewa barabara ya lami katika hizo wilaya 67, na sisi pia wilaya ya Ngorongoro tumeletewa pesa bilioni 1.5, tunajenga hospitali pale cha afya Usinoni, tunajenga kituo cha afya Samunge, na bado fedha nyingi anaendelea kuleta. Kwa mfano, amefanya elimu imekuwa bure, elimu ya msingi, sekondari iko bure kwa wananchi wote wa Tanzania, na anatoa fedha kila mwezi kwa shule zote kwa ajili ya uendeshaji, na fedha hizi zote ni makusanyo ya ndani yanayotokana na kodi zetu sisi wananchi. Tumsaidie rais wetu kuisaidia serikali kuwa na uwezo wa kuyafanya na mengine zaidi ya hayo kwa kulipa kodi na mapato ya serikali ndani ya Tanzania. Ilikuja hapa baada ya kugundua kwamba hatupeleki mifugo yetu kwenye mnada wa Ololosokwan na mnada wa Soitsambu. 90% ya mifugo iliyopo Posimoru ni ya Tanzania. Nikaona kwa kuwa hawapeleki Soitsambu wala Ololosokwan, nikaamua mnada kuuleta hapa. Na niliuleta mnada hapa kwa sababu hiyo, ili mapato ya serikali ya Tanzania yabaki Tanzania. Pia wako huru kufanya biashara Kenya, na Wakenya wako huru kufanya biashara Tanzania. Na mifugo ya hapa sisi kama serikali hatuizuii kwenda Kenya. Biashara ni huru, ili mradi tu tufuate sheria, kanuni na taratibu za nchi husika. Sisi ni nchi moja, sisi ni ndugu. Vitendo tutakavyovionyesha ni sisi kwa pamoja kuungana kuhakikisha mifugo yetu yote tunaileta hapa. Nimalizie kwa kusema mnada, manake leo wengi tumesikia wanasema mimi sikuwa na taarifa, mimi sikuwa na taarifa. Sasa tunaomba tuchukue nafasi hii. Tumetangaza maredioni, tumepeleka taarifa kila mahali, na leo nichukue nafasi hii kufikisha taarifa kwenu kwamba mnada wetu wa Tanzania utakuwepo hapa Jumatatu. Sasa tunachowaomba muwe wazalendo. Kuna watu wanazunguka kwenye milima kule, wanavusha mpaka mifugo bila kulipa mapato ya serikali. Hayo ni makosa. Mimi niwaombe na tutaendelea kuwahamasisha. Tafadhali pita njia halali, nenda hata kwa mtendaji wa kijiji, nenda ulipie kila kitu, akupatie dokumenti zake zote, na mifugo yako uilete hapa, usiivushe nje ya mpaka, ni kinyume cha sheria. Watangazieni kwamba mtu tutakayemkamata anavusha ng'ombe nje ya mpaka akivunja sheria kwa kiwango hicho, tukikukamata tutakupeleka mahakamani na tutakufungulia kesi ya uhujumu uchumi wa Tanzania.